Endelea kunicheki kwa nambari ya kibusiness 07130986. Niambie kwamba unahitaji movie za DDDDD DJ Mapi pamoja na ma DJ wengine wakali zaidi, yes, kutokea MBC pamoja na mashirika mengine mbalimbali ambao wako bora zaidi katika utangazaji wa movie. Na uzuri wa kwamba unapokuwa katika group letu kila siku ya Jumatatu mapema zaidi unapata linki zote, hata kama uko nje ya nchi inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata mzigo wote. Ma DJ wote wakali zaidi, movie zao zinapatikana humo. Karibu sana. Mimi naitwa Mtoto Mamushka The Viper, Mapi DJ, Super Natural Voice, J naitwa Mapi DJ kutokea Veki Viper Empire Crew, lile chama ambalo liko na sauti zenye mamlaka kinomanoma, sambamba na MBC Magic Voice Crew, lile chama la wajanja zaidi Tanzania. Karibu sana. Hii ni hatua bora, hatua ya saba ya Belada. Niko katika matatizo. I am in trouble. Yes sir, ni kibabe zaidi. Uchungu wa mwana ujuae mzazi, mzazi yupi, baba au mama? Hapa tunaona ni wote wana haha. Leila inapaswa aweze kujiokoa hapa, la sivyo kitakachomkuta ataenda kusimulia wapi tena, maana atakuwa ni marehemu, labda huko mbinguni. Kagdas Valley, mtu mbadi anazidi kusogea, anaelekea kule kule ambako yuko Leila. Bahati nzuri hawajamuona, lakini hiki ni chumba chao cha kutendea unyama wao. Yaani ukimzingua Kagdas Valley, wewe ni marehemu. Yaani ukiona umemdhulumu, kakukopesha pesa hujamlipa, hakuna cha polisi, yeye mwenyewe na mahakama yake.
Ama biliyorsun değil mi?
Akaambia utakiwi kupaniki na wala usipige kelele, wanampiga pingu za maana kweli kweli. Umeona? Hii sehemu ni maalum na huyu ni Yuda Vadi. Huyu nimekwambia anatumia jina la Timuri na huyu mwenzake anakwenda kwa jina la Oktay. Sijajua kafanya kosa gani hasa, lakini yuko kwenye 18. Akapewa gloves.
Oktay sopaları getir.
Akasema Oktay, hebu niletee dhana zile. Wako na dhana zao. Sasa pale anapoenda kuchukua yuko Leila. Lakini bahati nzuri hajamuona.
El olarak iste.
Yuko na kitaili kile umekiona pale. Yes.
Yoksa ben kendim mi seçeyim?
Akamwambia inabidi uchague mwenyewe ni kipi nikupe adhabu nacho katika vitu hivi hapa.
Epey ilerledi Çağdaş Bey. Uçan kap.
Vifaa vya kuchezea golf ndo mambo yanavyo. Amesema lakini utachelewa ndege bwana. Inabidi uwahi kuondoka haraka, unatakiwa uondoke. Lakini Kagdas hataki kusikia hiyo. Kashika bonge moja la lungu ese.
Hırsımı almadan rahat.
Sasa subiri kwanza. Sitaondoka mpaka niweze kumaliza. Sasa tafadhali bwana, sio kosa langu.
O vardı.
Mimi sijafanya kosa lolote. Haki ya uwakili haikuwa kwangu. Mtu amenizidi bwana. Inawezekana pengine jamaa alishindwa kesi, sasa anapewa adhabu.
Peki.
Akamwambia sikiliza, huo ni uzembe wako. Mimi hainihusu kabisa. Jamaa kila kijitetea, lakini jamaa bwana anazipigwa ya tumbo hiyo. Umeona? Jamani katili kinoma noma yani. Mtu anapigwa kama vile. Sasa Leila kitendo kile alikuwa anakiona akashtuka na akadondosha kitu kitaili hivi. Kagdas akajua lazima pale kutakuwa na mtu. Hapo kayakanyaga, kayatimba. Vyovyote vile, lakini kazi anayo. Akaagizwa Oktay aende akaangalie kuna nini. Akamziba mdomo kwanza huyo asije akapiga kelele. Anataka majibu, anataka feedback. Tairi la baskeli limedondoka. Nani kalidondosha? Kuna mtu? Oktay anajaribu kuangalia vizuri, lakini bahati nzuri Leila alikuwa tayari kashaondoka lile eneo. Leila hayupo. Wapi alikoelekea? Leila kaenda wapi? Anataka kutuletea picha za Kihindi.
Bir şey yok.
Akaambia ni tairi tu imedondoka. Leila alikuwa amesogea pembeni kidogo, si mbali na pale. Oktay angesogea kidogo tu mbele, angeweza kumuona Leila. Akaona la. Okay, kama hakuna kitu acha tuendelee. Tulishia wapi pale? Tulishia kwamba unasema umepoteza kitu muhimu zaidi. Ase, kipigo kinaendelea, sijajua huyu mtu ni nani, lakini anapigwa mpaka anakata moto. Umeona eh? Hiki ndo kipigo bana. Chana cha kwako iko cha mbwa koko. Hiki unapigwa mpaka unazima. Umeona? Baada ya hapo anasema mzindue huyu. Hawezi akafa kizembe namna hii. Hakuna kufa kifo kirahisi.
Devam etseniz Çağdaş Bey, geç kaldık.
Amesema Kagdas, utakuja kuendelea kesho bwana.
Yetişemeyeceğiz.
Amesema utachelewa ndege, tafadhali wahi bosi.
Yere kaçacak hali yok ya.
Tafadhali wahi ndege.
Kaçırmıyor.
Kabla sikiliza, na kuomba usife.
Usife nikukute kesho niendelee kukushughulikia. Yaani kwamba anamwacha kiporo na anataka asife ili kesho kipigo kiendelee zaidi.
Ben de geliyorum biraz.
Anasema hakikisheni hakuna mtu anayekuja huku na mumweke vizuri huyu mtu. Haya, huyu ni Yuda Badi, nimekwambia humu tunaye kwa jina kama la Timur. Sasa baada ya kuondoka watu wote, Kagdas Valley pamoja na watu wake, Oktay pamoja na Timur, ndipo Leila anapotoka. Anataka aondoke, lakini akimwangalia huyu mtu hana hatia. Hajui kosa lake ni nini. Kachezea kichapo na amekata moto. Vipi aache mambo ya watu? Lakini akaona hapana, ngoja amsaidie. Kama anavyokuambia siku zote, ukitaka uadui na mtu jaribu kumsaidia. Yaani ukitaka utengeneze maadui wa kudumu, saidia watu wengi, kwa sababu unawasaidia wote, lazima waje kuwa maadui zako, aidha wewe kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini sasa wakati anaondoka, kuna kitu alikuwa amedondosha na ni cha kwake, na huyu mtu alikuwa ameshazinduka tayari, kamuona mdada anatoka, hajamjua ni nani kwa sura, lakini kuna kitu ambacho amekiacha. Anatoka, ndugu zake wanamuona sasa, yule pale Leila, Leila yule pale katoka. Anasema ulikuwa wapi wewe Leila? Uko salama kweli? Leila cha kwanza anataka achukue fingerprint. Hapa kuna safe ya kuhifadhia pesa za bwana Kagdas Valley. Cheki maujanja hayo. Anataka achukue fingerprint zake. Anachukuaje? Kwa design kama hii hapa. Yes, anafanikiwa kuchukua fingerprint, anatia katika mfuko namna hii. Hii itaenda kuwasaidia mbele ya safari ili siku akija inakuwa rahisi. Lakini wakati yeye anahangaika kufanya haya yote, huyu jamaa alishazinduka na alikuwa anaona. Akasema we made it, wamefanikiwa. Na kuhusu mtoto unayemwona hapa ni hatari, anakwenda kwa jina la Burga. Ni hatari, ni IT mmoja matata kweli kweli, ni haka. Sasa Pele alichoamua ni kitu kimoja, kwa sababu Azam alikuwa amemdanganya baba yake ambaye bado ni askari. Alichofanya akaamua kwenda kununua mavazi ya maaskari, bastola, yaani kwamba hii ofisi yao haigeuze iwe kituo cha polisi.
Merak.
Ona akili zake.
Baba
Kama sikiliza, baba yako kumwambia ukweli.
Olmaz. Olmaz.
Sasa inabidi tufanye hivi, tutengeneze kituo cha polisi feki hapa.
Biliyorsun.
Hasa lakini hapana.
Ulan niye tatava yap?
Anasema shida yako nini?
Fikrin var mı?
Hii idea nilikupa mimi na mimi nitaisimamia.
Yapıyormuşuz bu.
Hasa lakini hatuwezi kufanya hivi. Hasa wewe acha uoga bwana.
Kol kuruyoruz zannet.
Hasa mtoto anaweza kasikia hili pia, lakini hebu niachie mimi.
Babanın bir nevi oyunculuk yapacağız.
Nakwambia kila kitu kinaenda vizuri hapa.
Tadını çıkarsana, oyunculuk diyor.
Hebu enjoy bwana. Mimi ndo mtaalamu wa kuact hapa. Nitaigiza mpaka baba yako mwenyewe atapagawa.
Rahat ol.
Sawa? Nima uniamini, niamini mimi bwana brother.
Kardeşine güvensen.
Niamini nakwambia.
Allah sonum.
Sasa nakukubalia tu lakini moyo wangu na sita. Sasa okay sawa. Kama umenikubalia inatosha.
Bir gibi olacak.
Masuala ya Mungu ya nini weka pembeni bwana.
Böyle gör.
Hapa lazima tufai tugeuze hii nyumba yetu inakuwa police station, ili baba yako asije kukushtukia. Azam anakubali tu lakini hana namna nyingine. Lakini anajua hili jambo litakuja kuwa baya huko mbeleni. Hii ni ofisi yao ya kawaida tu ambayo ni ofisi ya watu watatu. Hapa namzungumzia Azam, Pele pamoja na Yuksel.
Geliyor. Geldi.
Haya, uniform hizi hapa.
Nerede?
Hebu cheki.
Boyalar nerede?
Söyledim ya orada diye.
Ne zaman dedin ya?
Nilikwambia iko wapi? Sasa nishakwambia muda mrefu.
Oğlum öyle bir şey.
Nimekuuliza iko wapi, sasa alimjibu kwa kichwa baada ya kumjibu kwa mdomo. Nimekwambia bwana.
Neden oğlum?
Mimi sijasikia lakini bwana.
Buradayım.
Itakiwa upase ni. Eti umesikia?
Lan
Sasa chini bwana kugombana kila wakati. Hebu mwache Yuksel bwana. Mbona unamsumbua kila wakati?
Nasıl kardeşim?
Hebu tulia bwana.
Birinci sınıf kralı gelsin kurusu olduğunu anlayamaz.
Haya.
Biliyor musun? Benim arkadaşım var.
Anasema hiyo nimenunua kutokana na pesa ambayo ulikuwa umenipa. Sawa?
Parasını versen getirmez bak. Bedava.
Hiyo pesa ulionipa nimenunua vitu. Sio kwamba nimepata bure vitu.
bunlar için benden.
Amesema kwa pesa zote umetumia kwa vitu kama hivi.
Bunlar için para alır mı dedi.
Unaonaje labda? Kwamba vitu hivi ni bure? Ama unavionaje?
Çocuğa dedi. Parasını
Nimekuambia kwamba nimeleta kila kitu kutokana na pesa nilokuomba, vitu ambavyo vinafaa na bado kuna mambo mengine mengi ya kufanya.
da söyledim. Vallahi 5 kuruş para almadım dedi. Öyle dedi ya.
Sija kudhulumu hata shilingi bwana. Sasa haya mavazi si ni ya nini?
Kirayı
Ya nini haya madude yote? Labda subiri nikuonyeshe.
Evet. Birinci Türk
Angalia sasa. Polisi wa Kituruki. Cheki hiyo, umeona?
bunlar gibi üniforma.
Cheki kwa polisi tayari hapa.
Nasıl?
Kama simba vile. Unanionaje bro? Unanionaje? Unanionaje nakuuliza? Akamgeuza akamwangalia. Hii ni kesi pia unanunua eh? Akamwambia hii ni kwa ajili yako.
Ser.
Kamishna, nimekupa na nyota 2. Wewe ni kamishna sawa?
Senin üstüne
Kwa ajili yako hii hapa.
yaptırdım.
Umepandishwa cheo, ni kamishna wetu kuanzia leo. Pele, hebu tulia kwanza Pele.
usul lazım ya.
Pele, unajua tunachofanya hii ni kitu hatari. Amesema hapana, tulia bro.
Elini salla.
Sasa wewe unafanyaje? Watuhumiwa wapo nchini hapo wengi na unaona jeshi la polisi likawepo bwana.
Bine bak izah.
Huyu Yuksel atakuwepo mfungwa. Sisi tutakuwa maaskari, huyu atakuwa mfungwa wetu.
Birinci sınıf.
Ben suçlu olacağım.
Amesema hapana, mimi sitakuwa mfungwa. Mimi atakuwa polisi pia. Utakuwa mfungwa.
Ben suçlu.
Unakuwa polisi, utakuwa mfungwa nimekwambia.
Polis.
Polisi mfungwa.
Rolün
Polisi nimekwambia utakuwa mfungwa, hakuna kuwa polisi. Nimekwambia nitakuwa polisi. Utakuwa mfungwa jamani, basi tulia kwanza.
Polis olacaksın.
Utakuwa polisi, sawa? Utakuwa polisi pia.
Abi.
Sasa okay, sawa.
O zaman
Wao wamekubali sasa, wafungwa tutawatolea wapi? Sasa ngoja niende kwanza wapi?
nereye?
Niende kunyoa nywele ili nikae kipolisi polisi zaidi.
Şu saçları polis vatandaş el ele.
Kwa sababu siwezi tu nikakaa ovyo ovyo, lazima nionekane na mimi polisi pia. Ese, ni mapolisi feki.
kadar içinde kal. Vay anasını ya.
Japokuwa Azam alikuwa ni polisi tangu hapo.
Kardeşim ya.
Sasa sidhani kama ili jambo ndio akasema tulia, hofu ya nini wewe, relax bwana. Mbona kuna mashaka hivyo?
Derine
Wewe vuta pumzi juu, shusha taratibu hivi ili kuondoa hofu yote.
negatif.
Senin için iyi.
Sasa okay sawa, lakini Pele, sababu ni ipi mpaka kufanya hivi yote?
Çünkü bu iş
Wewe ndio umeniingiza yote. Asema okay, unaanza kunilaumu mimi tena sasa.
Ne diyorum?
Hebu tulia. Kama ni mimi nimekuingiza katika hili nitakutoa mimi pia.
Derece mevzu.
Enjoy brother, enjoy.
Action!
Relax bwana.
Polis Daha ne ya?
Sisi ni maaskari, mapolisi. Sisi ni mapolisi na hiki ni kituo chetu cha polisi. Wacha turinge bwana. Enjoy brother. Shida nini? Ha, narudi upande wa pili.
Çağdaş, ne zaman
Huyu ni dada yake na Kardas Bali. Ulikuwa wapi? Sasa nimekuja mara moja, kuna kazi nilikuwa naifanya hapo chini, kazi ya kupiga mtu.
Aşağıdaydım. Görüp çıkıp odasında mı?
Odasında.
Lakini hajamwambia dada yake kwamba ni kazi ya kupiga mtu eh.
Ha, geldi mi?
Anasema yuko wapi mwanangu? Anasema yuko na Leila wanapiga piano. Basi wacha nikawaangalie. Hatujui kama Leila kasharudi tayari.
Şimdi Işıl'cığım
Lakini bahati nzuri alikuja haraka na alikuwa anaendelea kumfundisha haka katoto Aisla.
başlama gibi pembe.
Basi ila nikamilishia hatua bora na moja kwa moja katika hatua inayofuata kuweza kujua ni yapi ambayo yanajili zaidi. Mambo yako ya moto kweli kweli na yanazidi kutaradi vyema kina mama. Shukrani sana na karibu.
के उंगली चलना सिखा